Nyinyi watu nyinyi, si mtanimaliza na pressure. Na si mnapeleka syllabus mbio, si muende pole pole. Hmm? Hii speed yenye mnakuja nayo, hebu slow down. Hey, nyinyi watu, hebu slow down. Lakini by the way, I really love how watu mmeanza kukunini kujifunza ku connect dots. I really love it. Ladies and gentlemen, welcome once again to my YouTube channel. My good name is Felcia and the channel that you are watching is PMNTV1. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana you guys, you are so, so amazing to me. You are the reason as to why I keep updating you. Was it not for your love? By the way, ningekuwa nafungua kamera yangu kukuja kuupdate. Ningekuwa nafanya vitu zingine. But because of your love, I promise that I'll always reciprocate. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while, and you have realized that you haven't subscribed to my channel, please take a second, you hit that subscription button. From there, you turn on the notification bell. You make work easier for yourself so that the moment I get to upload any video, YouTube yenyewe itakunotify. YouTube yenyewe inakutumia notification pap. So, you people, mambo ni vulai. Niliwaambia we are waiting on well. We are moving on well. We are really enjoying. So, nyinyi watu, by the way, nawaambia nimefurahia the way you are connecting the dots. Two people walini DM. Two people. I don't know whether to mention, no, I'm not going to mention their names hapa because I know you people. Watu wengine hawajuangi kutake hiyo matusi ya mahaters nini, yani lightly. Watu wengine hiyo inaweza affect, so I can't mention the names. Juu nyinyi mkujeni hapo mnitukane, lakini I can't tell you the name of the people wenye walini DM kuhusu historia. Baby, the other day alikuwa kwa event ya hiyo ya the six, the big six round table ya the big six kwa kina Eddie Butita. Si baby alikuwa huko? Mliona vile alikuwa ameua luku. Alafu the same same day Oga Obinna na yeye pia alikuwa somewhere. Sijui inaitwa Gania what? Gania sunscreen, kitu kama hiyo. They were going to launch hizi products za skin. So whatever they were going to launch ni hizi, by the way, hiyo Gania inasaidia nini? Is it the one yenye huwa inasaidia the resistance ya harmful effects za nini, za jua, ama ni gani? I think ni hiyo, si ndio? Yeah. I'm not sure, but I think from the little knowledge that I have, nafikiria ni hiyo. So, hawa watu wawili wenye walini DM, by the way ni ladies, madelulu wenzangu. Yaani madelulu wenzangu walini DM. Wananiambia like, "Feli, mbona naona like hawa watu hupatana behind the cameras before waende kwa event?" Juu mimi nikiangalia, Baby ameshow up kwa event ya the Big Six. Alafu pia Obinna ameenda hiyo event ya Gania sijui sunscreen. Ukiangalia luku zenye wamevaa wase wawili, ukiziangalia. So I had to go back. Juu umbea itakangi uzembe na sitaki kuupdate something yenye sija confirm. So I had to go back and look at it very keen. Nataka niwatume pia nyinyi muende huko. Hizo picha ziko all over Insta, ziko all over, ziko Instagram, ziko kwanza page ya Tigress. DC yako ubora wake. Delulu mwenzetu huyo ndo delulu mkubwa, alafu sisi tukimfuata. Mkienda kwa hiyo page yake, by the way ameshikanisha hizo videos mbili yenye Obinna alikuwa kwa hiyo event yake yenye alienda pamoja na demu wa Facebook kwa hiyo event ya the Big Six. So zilikuwa zimeshikanishwa. Yani zilikuwa zimezikanishwa. Ukienda ukiziangalia, there is something you will relate, ama kuna kitu yenye ukijaribu kuziangalia utaona like hawa watu jipanga, hawa watu huambiana, like they must be meeting somewhere. That's according to the way our fans wawili wenye walini DM wakaniambia these people, they must be communicating, alafu wanapatana somewhere, they have some good time together before they proceed to the event. Na whoever mwenye hao watu wanatembea na yeye wako very secretive, hawawezi leak nini picha zao kwa mtandao tuwaone kama wako pamoja. Alafu nilikuwa napitia comment section.
Nilikuwa napita kwa comment section. Aki nyinyi watu, si tutafika mbinguni kama tumechoka? Kwanza hatutafika. Naona hatufiki. Naona hatufiki. Zile comments, they were crazy. So, by the way, hiyo ilikuwa just a by the way. That was just a by the way. So the reason as to why nimefanya hii video, there is an interview yenye Oga Obinna alifanyiwa na this lady by the name CK, Charity Kioko. I know some of you mmeiona hiyo interview. Okay, I'll attach hiyo yenye nawaambia ya baby pamoja na baby wa baby, I'll attach it hapo, lakini na attach na wafanya mnakaa wazembe. Okay, I'll do it just for today. Na pia hiyo ya CK nitawaekea hapo towards at the end of the video. I try and fix it there. So, kwa hiyo video, you people, nyinyi watu, kwa hiyo video ya CK akifanyia Oga Obinna interview, alikuwa anamuuliza, "What's the craziest thing you have ever done for love?" Alafu ukiangalia, ukienda through comment section, kwanza Instagram na TikTok, wallahi niliinua mikono juu, si miguu, niliinua mikono juu, karibu niinue pia miguu juu. Na si, kulikuwa na comments hapo. So, alafu CK akauliza Oga Obinna, akamuuliza like, "Can you take a bullet for someone mwenye unapenda?" Oga Obinna was like, "Yeah, I have to do it." That's what is going to form the basis of our analysis today kwa hii video. Wale watu wenye mlikuwa mnasema eti Oga Obinna amenyamaza sana kwa zile siku zenye walikuwa amenyamaza after the weekly show kustopishwa. Tulikuwa, nikiwa mmoja wao, nilikuwa nasema Oga Obinna, sikuje tu uongee hii kitu once, uongee tu ikutoke, alafu pia usave baby kutoka kwa hizi dramas. But he never came out and approached ama addressed that issue directly. Lakini wakati alikuwa anaonekana kwa interviews, wakati alikuwa ana show up kwa interviews, maybe kama ameenda tuseme kwa event and it may happen like amekuwa interviewed, this man was always speaking positive about Demu wa Facebook. Mnakumbuka event ya Kukudenja? Mnakumbuka vile Oga Obinna alirespond? By the way, that's the time even alisema, that's the time yenye alisema, aliaddress ile issue ya the weekly show pamoja na ya Zabe pamoja na Umbea. Akasema hizo ni vitu hizo ni za mtu mmoja. Do you remember? If you remember, niambie hapo chini kwa comment section. You tell me hapo chini kwa comment section kama mnakumbuka. That's one way of taking a bullet for Demu wa Facebook, because hiyo time ndio, hey, Demu wa Facebook was going through a hell on planet Earth. That was the worst. Hiyo ndo ilikuwa time yenye Demu wa Facebook alikuwa chini kabisa. Juu even from the nini alikuanga anafanya, akuanga anachangamuka vile. Na hiyo ilikuwa some weeks after ashafanya nini life story yake. When was the event ya Kukudenja? Was it on February ama on January? Juu najaribu kukumbuka hiyo time, mimi wakati najaribu kukumbuka naona like that was the time Demu wa Facebook alikuwa chini kabisa, yani ile emotionally through those insults zenye alikuwa anatukanwa. So this man by speaking work anasimama kwa kamera kwa interview, alafu na hiyo ni kitu yenye inaingia kwa mtandao, and akaaddress hiyo issue akasema Demu wa Facebook was not a problem, Demu wa Facebook has never been a problem. That one communicates a lot. Hey, kwa hiyo nini nitawahekea, I'll make sure I fix it at the end of the video. Alisema aje? Once I love, I love. Mnakumbuka nikiwaambia Oga Obinna akipenda yeye ajuangi kuficha. Afichangi. Heri Demu wa Facebook anajaribu kuficha. Anaficha tena sometimes anafika tena anarudi. Mimi nimeolewa. Mimi niko single. Huyo Demu wa Facebook huwa anatuchanganya, lakini Oga Obinna ajuangi kuficha. To be honest, Oga Obinna ajuangi kuficha. Sijui kama anasahau sometimes anasema ama ajuangi. Do you remember ile time hiyo? Nitaishi kuwakumbusha by the way. Nitaishi kuwakumbusha. Ile time ya yule jamaa wa Masidi, alikuwa anaitwa nani? Ni jamaa wa Masidi, I know you know, you know it. Mnakumbuka akisema hii inapelekea baby test kit ya HIV.
Mnaikumbuka akisema anapelekea baby? That's why nimewambia like this guy akipenda hajui kuficha. Hajui kuficha. Hiyo time hawa watu hawakuwa wameonana, hawakuwa wamerudi kwa mtandao. Bado kulikuwa na vita. Hawakuwa wameonekana pamoja. Lakini look at what, go and revisit that video, usikize Oga Obinna vile alisema. Mnakumbuka kwa live ya Mbote? Mbote, ni Mbote? Obinna akiosti Mbote. Alafu Mbote alikuwa zile za baby ameni text. Alafu akamwambia Obinna akamwambia leta hiyo simu na sanitize. Akaisanitize live on camera kwa live show. Do you remember? Do you remember? That's why nawaambia Oga Obinna akipenda hajuangi kuficha. Ye mwenyewe aliwahi confess sometimes back akasema mimi nikipenda nishapenda, sijuangi kuficha. He doesn't know how to hide his love. Demu ya Facebook? Demu ya Facebook nani Eddie anamuitanga aje? Anamuitanga Roju ama anamuitanga Taliban? Demu ya Facebook ni Taliban. Yeye anafichanga, anajaribu ku act hard, ana playing hard, lakini Oga Obinna kabisa. Huyo si Baba Lola. Baba Lola hajui kuficha. So you people mnasikiaje? How do you feel? Hebu nipatie maoni yenu hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments, and thank you for watching this video until this particular point. Subscribe kama you subscribe, you like, you share, you comment, and you don't forget to turn on the notification bell. Once you have turned the notification bell, you make work easier for yourself. The moment I get to upload any video, YouTube yenyewe inakunotify. Bye bye, tupatane kwa next video. Nawapenda sana.
It's your girl CK and I'm back with the handsome.
Oga the top. Oh, wow, okay. Oga the top, Oga Obinna. Unapanga mtu. You don't just ambush.
You look nice.
I test exactly how I look. Yeah, and I smell good too.
Can I have a taste of you?
God damn. Ooh.
Okay, so the question of today, what's the craziest thing you've done for love?
Huh. Craziest thing, hey, I've done so many. Hey, for love, me nimefanya
One, the craziest ever.
Hey, okay, I've done many. I'm trying to think, like, what type of crazy?
So one. Like crazy, ile tu yenye ukisema tu mtu atakuwa like, what the fuck?
Oh, forgiven her for kugongewa. Not once, not twice. Yeah, that's, yeah.
The same person, not one, no time. Can you take a bullet for the one you love?
Yes, I love deeply.
You're lying.
Okay, it's fine. Have I loved you before?
Do you want to love me?
Now, this is what happens with love, eh?
Uh-huh.
People never really decide who they're going to love.
For sure.
Love just happens, and when it happens, you find that there's not so much you can do about it.
For sure.
So normally I might intend to love you, but then it might not come the way.
Yeah.
I might intend not to love you. You just hang out. Then najipatanga tu nimekupenda nini, mapenzi inakuanga like that.
For sure.
Yeah.
Tell me what you think in the comment section.